Huyo mama hebu mumwache, mumwache jamani, mumwache. Njoo mama, tembea tu pole pole, njoo. Muache tu mama huyo, muache. Hebu mpe maiki, una shida mama na mimi? Haya, hebu chukua maiki mama, zungumza. Nini? Sema tu.
Nilikuwa nahitaji bajaji. Mimi na leseni ninayo na cheti pia, lakini bajaji sina. Nisaidie mzee wangu.
Hafla ikapita harambee.
Basi mimi nakuchangia.
Sawa.
Na mwingine amekuchangia hapo nani? RPC wa Dodoma. Haya, zimefika ngapi? Zimefika 3,740,000. Wale wengine watakaotaka kuchangia watachangia baadaye, na mimi namchangia mama huyu shilingi milioni 5. Ngoja nije nikupe hapo hapo mama, namchangia hii hapa. Haya mama, nakukabidhi hii hapa shilingi milioni 5, na zile zingine zitaletwa. Kwa hiyo zimefika milioni ngapi jumla? Zimefika 8,750,000. Ukazitumie vizuri, usimtafute tena yule Chacha mama, tafuta Magufuli au mwingine. Mungu atakusaidia.
Mheshimiwa Rais wangu, nilikuwa sitegemei na nilikuwa yani sijui hata niongee nini jamani. Mimi nimechoka kabisa yani. Sikutegemea kama naweza nikapata bajaji kirahisi rahisi. Napata tabu na watoto wangu, nimejifunza nahangaika Mungu akubariki sana.
Hii si mara ya kwanza kwa Rais Dr. John Magufuli kuwasaidia watu wenye mahitaji. Utakumbuka miaka tofauti tofauti iliyopita aliwahi kumkabidhi bajaji kijana Kone ili iweze kumsaidia katika shughuli zake za kila siku. Lakini pia Rais Magufuli aliwahi kumsaidia mtoto Haidari Bonge kiasi cha shilingi milioni 5 aliyekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa ngozi ambaye sasa ametwaliwa na Mwenyezi Mungu. Na wengine wengi pia aliwasaidia. Mapema leo tulifanikiwa kufika nyumbani kwa mama huyu, mtaa wa Chuo.
Nikawa nimeenda Ikulu karibu mara 10 na kitu nadhani, nikashauriwa kwamba nisubiri atapatikana kwa baadaye. Ndio jana nilikuwa na safari zangu naenda Mbezi, maana hapa ninapoishi nilikuwa tayari nishapewa notice kulingana na wakati mgumu wa kupata pesa. Kwa hiyo nikawa nafukuzia fukuzia kupata chumba Mbezi. Kuna bwana mmoja aliniambia niende kwake atanipa store yake ili niweze kuishi, maana nina muda mwingi sijalipia kodi kwenye hii nyumba. Kwa hiyo wakawa wamenipa muda wa kuondoka kwao. Sasa ile naenda kule nikakutana na msafara, ikanibidi nisimame pale niulize, jamani, huu msafara unaenda wapi? Wakasema huyu anapita tu anatoka Dodoma. Basi nikamwambia bodaboda aliokuwa amenibeba nirudishe, nione anaishia wapi mheshimiwa. Basi bodaboda kanirudisha mpaka stendi ya mkoa pale. Nikapita, nimekanyagwa sana mpaka sasa hivi viungo vyangu vinauma kweli.
Alipambana na umati huu na kutimiza azma yake.
Na mimi shughuli zangu ni kusukasuka, huwa nasuka muda mwingine nashona na kichwa cha cherehani huwa nashonea tu hapa chini. Sasa kidogo hali inakuwa ngumu kwa sababu nipo ndani, sijatoka nje, watu inakuwa kunitambua kwamba mama yuko kule anajishughulisha inakuwa ni ngumu. Wanaopatikana ni wachache kama hivyo, na mimi ni mama na watoto.
Wanahitaji kula, nilipe kodi. Kwa hiyo ikabidi kilio changu nimwekee Mheshimiwa Rais. Natumaini jana Mungu kaniangazia na akanisikiliza, akanisaidia na wengine waliojitahidi kunichangia pia ili jambo langu litimilike. Kwa kweli nilishukuru Mungu, ni mapenzi ya Mungu, na yeye huyu mheshimiwa Mungu aendelee kumweka, ni mkombozi wa watu wanyonge. Tamwombea dua zangu mimi mpaka mwisho wa maisha yangu na maisha yake pia.
Tunashuhudia nyaraka yake muhimu itakayoweza kumsaidia kuitumia kuwawezesha baadhi yake.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hayo mimi yanayonisoma hapa.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote, HAS-BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Zimefika ngapi? Zimefika 3,740,000. Wale wengine watakaotaka kuchangia watachangia baadaye, na mimi namchangia mama huyu shilingi milioni 5. Haya mama, sogea. Ngoja nije nikupe hapo hapo mama. Namchangia hii hapo. Haya mama, nakukabidhi hii hapa shilingi milioni 5 na zile zingine zitaletwa. Kwa hiyo zimefika milioni ngapi jumla? Zimefika 8,750,000. Ukazitumie vizuri, usimtafute tena yule Chacha mama, tafuta Magufuli au mwingine. Mungu atakusaidia. Mpe maiki basi. Haya mama, asante. RPC njoo hapa.
Mheshimiwa Rais wangu, nilikuwa sitegemei na nilikuwa yani sijui hata niongee nini jamani. Mimi na yani nimechoka kabisa yani. Sikutegemea kama naweza nikapata bajaji kirahisi rahisi. Napata tabu na watoto wangu, nimejifunza nahangaika Mungu akubariki sana. Uendelee kuwasaidia na wengine wasiojiweza kama mimi mzee wangu. Nakushukuru sana, natumaini watoto wangu watasoma na mimi nitaishi maisha vyema kupitia bajaji nitakayoipata. Mungu akubariki sana huko unakoelekea. Nakuombea dua zangu kila siku mzee wangu. Mungu akubariki sana. Naomba hata mtu wa kunisindikiza basi.
Haya, RPC, hakikisha wewe mama hela yake haichukuliwi, inaenda kuwekwa benki. Zifungua kabisa mama, ziweke hapo, zimo nyingi humo eh. Haya, ili uhakikishe hela yake inafika vizuri mpaka siku atakaponunua bajaji, wasimsumbue watu. Haya, umesema jina lako nani mama? Nyangoma James. Haya, Mungu akubariki sana, akutunze na watoto wako wakasome, na Mungu atakusimamia kwa sababu Mungu ametuumba wote. Haya, tupige na picha basi. Unaniruhusu tupige picha na mimi? Kweli mama? Haya, na wenyeviti wa vijana na mwenyekiti na DC muje tupige hapa na mama mkurugenzi. Haya.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote, HAS-BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.